Nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia pumzi ambayo tunaipumua siku hii ya leo. Lakini pili, ni washukuruni nyinyi nyote mliofanikisha jambo hili. Sunrise Radio walichofanya wao ni kuratibu, lakini nyinyi ndio mliofanikisha. Makofi mengi kwenu. Na ndugu zangu, niwahakikishie jambo hili mlilofanya ni jambo jema, ni jambo la heri, ni jambo la baraka. Kwa wale wa Kristo, maandiko matakatifu yanasema ni aheri mkono ule unaotoa kuliko unaopokea. Wanasema umebarikiwa mkono unaotoa kuliko unaopokea. Kwa namna nyingine mmebarikiwa sana. Haleluya. Niwashukuru sana, lakini pia nimshukuru Madam Naomi Kimaro. Madam, unafanya kazi kubwa, hongera sana. Huyu anakaa na watoto wa mtaani. Pengine madam, una watoto wewe?
Nao watatu.
Wangapi? Lakini hapo una watoto wangapi?
22.
Watoto 22. Kukaa na watoto 22 jamani, ni jambo jepesi? Hebu tumpigie makofi, anafanya kazi kubwa sana. Lakini nyinyi pia si mnajua hamna mtaa unaozaa watoto jamani? Kuna mtaa unazaa watoto? Hapana. Watoto wanazaliwa na nani? Na sisi. Na sisi. Kwa hiyo mimi niombe tusaidiane kutoa elimu. Ikitokea basi imetokea la kukutokea mtoto wa kike ukabeba, bado sio jambo baya. Hilo ni jambo pia la kimaandiko. Maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Mwanzo yanasema zaeni mkaijaze dunia. Sasa kama wewe umefuata maandiko, kwa nini unamtupa mtoto? Kuna mahali imeandikwa kwamba zaeni mjaze dunia alafu mtupe watoto kweli? Hapana. Ikitokea imetokea bahati mbaya, basi pambana kuhakikisha yule mtoto anakaa salama. Lakini pale unapokuwa umezidiwa, serikali ipo, tuambiane, tutasaidiana. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kwa hiyo leo tumekuja kwa ajili ya kuungana na nyinyi hapa ambao kila mtu aliyeguswa kwa namna moja au namna nyingine ameweza kutoa kile alichokitoa. Aliyetoa unga amebarikiwa, aliyetoa mkate amebarikiwa, kwa sababu hawana privilege ya kula vitu kama hivi. Kweli sio kweli? Kweli. Wakati watoto wetu kule nyumbani tunawalazimisha kula mayai, kula mkate, kula si ndio eh? Lakini hawa hawana nafasi hiyo. Kwa hili hichi mlichokifanya, mmefanya jambo la sadaka, mmefanya jambo la baraka, mmemtolea Mungu, na haswa katika mwezi huu mtukufu, mwezi wa Ramadhani. Na jana pia ilikuwa ndio mwisho wa mfungo wa mwezi mtukufu kwa Wakristo, kipindi cha Kwaresma. Kwa hiyo mlichokifanya ni majinyimo yale ambayo mmejinyima ili muweze kuwapa hawa, kuwapendelea na wao waishi kama sisi. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kwa hiyo mimi ndugu zangu ninawashukuru sana, niwatakie kila lililo jema. Ninajua zoezi hili ndio mmelianzia hapa, na mimi kama meya wa jiji la Arusha niko pamoja na nyinyi, na niombe jambo hili basi liwe jambo endelevu. Ukiweza kujinyima kidogo, ukasevu kidogo kidogo, ukaenda kuwatolea wale wenye mahitaji maalum, Mungu atabariki mara 7 70,000. Haleluya. Haleluya. Bwana apewe sifa. Amen. Kwa hiyo niseme na Sunrise Radio, na nyinyi mmefanya kazi kubwa. Mwezi wa Oktoba mmetangaza kuomba misaada sehemu mbalimbali, na nyinyi ninawashukuru sana, Madam Manager pamoja na timu yako, tunawashukuru sana. Na niseme hili pia ni baraka kwa kituo hiki cha Sunrise Radio. Niseme Arusha ina vituo vingi vya redio, si ndio? Ina vituo vingi vya television. Kwa hili Sunrise mmeonyesha mfano wa kuigwa, makofi kwenu. Na niseme vituo vingine pia waweze kuiga mfano huu. Wakiweza kila kituo kufanya hivi, Arusha itakuwa sehemu salama sana ya kuishi. Na ndugu zangu wa redio, Sunrise Radio, toeni elimu pia kwa wale ambao wana tabia ya kutupa watoto. Tusitupe watoto, watoto ni baraka kwa Mungu. Tunaelewana eh? Watoto ni baraka kwa Mungu. Kuliko mtupe, bora hata uje umlete hapa kwenye mlango wa Amani Center. Madam Naomi nafikiri utapokea. Ehe, atamwokota. Lakini ukiona kabisa Amani Center ni mbali, basi peleka hata Mount Meru pale, watu wa huduma ya jamii wapo. Si kweli? Msitupe watoto, inakuwa ni laana. Kama uliweza kupambana ukampata, basi pambana naye kufanya nini? Kumlea. Na ukizidiwa tuelezane. Kuna watu wanalala usiku, wanaomba usiku, wanakesha kupata mtoto hata mmoja wa dawa hawawezi kupata.
Sunrise Radio imetufungulia mlango, wametuhimiza watu kupitia chombo chao na wanafanya vipindi mbalimbali, lakini kubwa zaidi walilofanya ambalo la kitofauti sana ni namna ya kuwafikia watoto wenye mahitaji mbalimbali. Jiji letu la Arusha na vituo vingi na vyombo vya habari viko vingi, lakini cha kufurahisha redio hii imeonyesha mfano mkubwa, na naamini mimi kama kiongozi ambaye ni mwenyekiti wa huduma za jamii jiji letu la Arusha, Nimejifunza jambo la msingi na nitashirikisha watu wetu kwenye level ya kata, kwenye level ya mitaa, watu mbalimbali, ili ni sehemu waone nini kimefanyika na Radio Sunrise ambacho ni cha kitofauti sana. Lakini cha kunifurahisha kwamba leo mlivyojitoa leo, wingi wenu, kwa kweli nipongeze sana Sunrise, niwapongeze ninyi nyote, na kwa sababu tunakwenda kugusa, mimi naamini kila mmoja kwa nafasi yake. Meya alisema pale, sio kwa ninyi matajiri sana, isipokuwa mmekuwa na moyo wa kutoa, si ndio jamani? Kwa hiyo naomba moyo huu tuweze kuendeleza, kuhudumisha watoto wetu hawa ambao wanakaa kwenye mazingira fulani. Tunashukuru pia kituo cha Amani Center kinafanya kazi nzuri mno. Mimi kama mwenyekiti wa huduma za jamii nafanya kazi kwa karibu mno kwa namna yote ile, lakini pia ni watetezi, walezi, wajenzi watoto wetu. Sawa jamani, naomba tuwapigie makofi sana watu wa Amani Center. Nichukue nafasi basi.
Kwa majina naitwa Naomi Wilfred Kimaro, ni mratibu wa kituo cha Amani Center. Kama mheshimiwa alivyosema, kwa niaba ya uongozi wa Amani, kwa niaba ya wafanyakazi wote na watoto, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa mlivyoguswa, kwa kutupa sisi tabasamu. Tukiangalia zawadi zilivyo nyingi hapa, hata watoto wameniambia, madam, ni vya kwetu vyote. Kwa hiyo watoto nilioko nao hapo wenyewe wameshukuru, hawakutarajia. Hatujawahi kupata wageni wengi kiasi hiki, wamefurahi kwa kweli. Tunaamini kwamba mmetoa kwa moyo na sisi tutavitumia kwa moyo wetu wote kuhakikisha watoto wanapata mahitaji muhimu kama wale watoto wetu wa nyumbani. Tunawashukuru sana Mheshimiwa Meya, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Doita, tunakushukuru sana, na meneja hawa wa Sunrise Radio. Naamini Sunrise Radio na mimi nitasikiliza kwa kweli. Kama mmekuja kwa kupitia Sunrise Radio tumepata haya yote, naamini nitachagua fungu jema.